Kama leo unaweza kusimama bungeni ukasema wabunge wengine wote wa vyama vyote wasitoe majibu wala kuichambua hotuba ya Mbowe, ila wachambue ya waziri mkuu. Hao ndio wasomi wetu tulionao. Wakipata serikali hao watakuwa wakatili kupita kiasi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukaona hao ndio viongozi leo hii wanaosifiwa kwenye mitandao mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, Alhamisi silaha ya msaada ilipiga sana. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye sisi wote tulikuwa naye JKT ulipiga vizuri. Leo mimi nataka kutumia tu mashine gani kumaliza maliza, na sana sana nitatumia singe kwa ajili ya kumaliza wachache waliobaki. Kuna watu wanasimama hapa wanazungumzia habari ya ugaidi. Tena kuna mbunge mmoja wa mkoa wa Singida, yeye ndio mfadhili mkubwa wa wananchi wake, baadhi wasiokuwa waaminifu wanatengeneza magobole na serikali imeshaanza kuchukua hatua pale, lakini akisimama humu fulani gaidi fulani gaidi, serikali hebu shughulikeni na watu wa namna hiyo. Hakuna sababu ya kupoteza muda, tushughulike na watu wanaotaka kuvuruga amani ya nchi yetu. Ndio maana nasema mwanzoni niliwaambia na leo niwakumbusheni, nilisimama kwenye bunge hili nikasema kiko chama kinapewa pesa na wafadhili, wakasema wewe Lusinde sio mtafiti. Juzi si mmeona wenyewe wanapokea hela hadharani kwa ajili ya kufanyia kazi zao hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme, nataka nizungumze kwa uchungu mkubwa.
Mheshimiwa Wenje.
Aha, tayari dozi imeshaingia.
Kwa muda mfupi sana Mheshimiwa Wenje, nina wachangiaji wengi. Endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu nimpe taarifa.
Sikusikii kabisa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa Bwana Lusinde kwamba
Mheshimiwa Wenje, kanuni zinatulazimisha kabisa na kututaka kila mtu mundani aitwe mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe Mheshimiwa Lusinde taarifa kwamba katika nchi hii vyama vyote ikiwemo chama chake cha CCM kina mahusiano na vyama vingine vya nje, na msaada tuliopata Chadema ni ya capacity building, sio msaada wa kufanya hayo mawazo finyu anayofikiria yeye. Ni msaada wa kufanya capacity building, na ndio maana tulipokea hadharani, sio msaada wa kufanya vitu ambavyo viko kwenye giza. Naomba apate taarifa.
Asante sana. Asante sana kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Lusinde, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani huyu bado mtu amechanganyikiwa na uchaguzi wa Kenya. Uchaguzi wa Kenya umemchanganya kwa sababu hakuna sehemu niliyotaja Chadema. Mimi nimesema kuna vyama vya siasa vinapokea pesa. Kama ni vyama vya siasa na CCM ni chama cha siasa. Sasa sijui anawashwa kitu gani, anajua yeye mwenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee. Kuna vitu vya msingi ambavyo tunataka kuzungumza. Tunataka tuzungumzie habari ya uendeshaji wa nchi. Tuzungumzie maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana serikali kwa kutupatia umeme kwa jimbo la Mtera kwenye baadhi ya vijiji vitatu. Tumepata umeme kijiji cha Iringa Mvumi, tumepata umeme Mloa barabarani na tumepata umeme kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Makangwa. Hata hivyo, tuiendelee kuisihi serikali iendelee kusambaza umeme kwenye jimbo la Mtera. Tumetuma maombi wizarani tukiomba umeme utoke Mvumi Mission upite Ndebwe uende Handali uende ukaishie katika kata moja inaitwa Ngahereze. Lakini awamu ya pili tukasema utoke pale Muungano ulipo polini uende kwa wananchi, na ukitoka pale uende kijiji cha Ilolo ili wakazi wa jimbo la Mtera wanufaike na umeme. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema wakati tunaanza bunge na sasa nataka niwakumbushe serikali. Hebu wakubwa wengine wote fanyeni kazi ya kuendesha nchi. Mawaziri msishughulike na hao watu ambao hawaoni, wanaona akiwa wanajifanya hawaoni. Kazi hii tuachieni mimi na Mwigulu, hawa tunawamudu, hamna kitu. Shughulikeni na kuleta maendeleo ya nchi. Leo hii kuna watu wanataka kuvuruga amani kwenye nchi wakati wana watoto wachanga. Mimi nashangaa, mtoto wangu wa mwisho mimi ana miaka 8, mtoto wa silaha wa mwisho sijui ana wiki ngapi huyo, amezaliwa juzi, lakini bado mnataka kuvuruga amani ya nchi hii. Ni mambo ya ajabu sana. Serikali, hebu simamieni amani, watu wafanye maendeleo. Juzi hapa kuna watu wanauliza swali, oh, kuna kina mama sijui walemavu wanapewa mimba zisizotarajiwa. Kuna wabunge hapa wana mimba zisizotarajiwa, na itafika mahala tutawataja. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba ikifika mahala tutasema, msizungumze tu watu wa nje, tunawasingizia bure wananchi wakati wako wabunge wamebeba mimba zisizotarajiwa hivyo hivyo. Sasa tutachukua uamuzi gani? Kwa hiyo tusitaki kuwadanganya wananchi kwamba wananchi na wananchi kwenye mazingira magumu, wakati hata humu ndani kuna mazingira magumu vile vile. Mheshimiwa Naibu Spika, maji ya Benki ya Dunia Maji ya Benki ya Dunia, Mheshimiwa Naibu Spika, yasisubiri wafadhili. Pale ambapo wamechimba, sisi tuendelee pale kwenda mbele, wananchi wetu wapate maji. Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii kuiomba serikali iongeze bajeti kwenye bajeti ya maji, badala ya kusubiri Benki ya Dunia, tuhakikishe na sisi tunawapatia wananchi wetu maji ya kutosha. Nizungumzie barabara ya lami. Inajengwa barabara ya lami kutoka Dodoma mjini kwenda Iringa, lakini tukubaliane kwamba hospitali teule ya wilaya ya Chamwino ambayo iko Mvumi Mission, baada ya barabara ile kukamilika, hatuombi Mungu, lakini ajali zitakuwa nyingi sana. Watu wengi watakaopata matatizo pale watakimbilia hospitali ya Mvumi. Kwa hiyo tumuombe Waziri Mkuu amuagize waziri wake wa barabara ajenge, achepue barabara ya lami kutoka kijiji cha Mloa ili ipite Makang'wa ije Mvumi Mission ili iwe tayari kwa ajili ya kupokea mambo mbalimbali yatakayotokea kwenye barabara kubwa ile ya lami. Tuna hospitali kubwa pale ya macho. Watu wengi wakishatibiwa pale macho, wengine wanapata upofu kwa sababu ya vumbi. Ndio maana tunasisitiza serikali itutengenezee barabara ya lami kwenda kwenye kijiji cha Mvumi Mission ambapo kuna hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha za ruzuku. Nataka nimuunge mkono kwa mara ya kwanza mdogo wangu Mheshimiwa mbunge mwenzangu hapa Mkosamali. Alisema serikali ifanye audit kwenye vyama, na mimi nasema ifanye. Juzi juzi tumesoma magazeti hapa, katibu mkuu wa chama kimoja cha siasa amejikopesha. Watu wamegeuza sakosi, alafu hao hao ndio wa kwanza kupiga kelele. Kwa hiyo tunataka fanyeni audit tujue hizi fedha zinatumika kweli kweli au watu wamegeuza sakosi ya kukopeshana. Kwa hiyo kuna watu wanatumia vibaya hizi fedha. Mkosamali, mimi nakuunga mkono, ulizungumza kitu cha maana. Nina hakika Mheshimiwa Kinana hawezi kukopa hela hizi. Chunguzeni tupate majibu, hawa wanaokopa hizi pesa wanatumia sheria gani? Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma kwenye hotuba hii ya kambi ya upinzani imezungumza habari ya mawaziri kujiuzulu zaidi ya mara 7. Kisa ni kwa sababu kuna mambo mabaya yametokea. Na mimi hapa nataka niseme kwa utaratibu, hebu nisikilize. Ukimwambia mwenzako kwa kidole kimoja, vitatu vinakwambia wewe. Hivi wenzetu nyie ambao kila siku mnasema likitokea tatizo tujiuzuru, likitokea tatizo wajiuzuru. Nyie alijiuzuru nani? Katika jimbo moja ambalo kumetokea fujo Tunduma, mbunge ni wa Chadema, mbona hajiuzuru ili kuwajibika? Au mnataka tuwajibike si yetu? Maana wakati mwingine hao watu wanazungumza vitu ambavyo wao hawawezi kuvifanya. Kila siku jiuzuluni, jiuzuluni. Juzi tuliingia kwenye uchaguzi, kata 28 tumeshinda CCM kata 25, nyinyi 3. Mbona mjiuzuru kwa kushindwa? Ili mtekeleze hayo. Kazi yenu jiuzuru, jiuzuru, jiuzuru. Ndio maana nasema waheshimiwa viongozi wa serikali yetu, fanyeni kazi za wananchi, kazi za hawa tuachieni, si hawa tunawamudu, hamna kitu. Nyinyi mnapita kwenda kuwajibu, hamna wajibu kitu gani? Hawa msiwajibu hawa, tuachieni mimi na Mwigulu tunatosha. Hii nchi wanatuelewa, hawa wanatuelewa tukiwaeleza. La mwisho ni kuhusu fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeendelea kusema na sasa nasema, fedha yetu tukitaka ishindane na fedha zingine, tuondoe wanyama kwenye picha za ndani ya fedha. Tuondoe nyoka, tuondoe chura, tuondoe simba, tuweke sura ya Mwalimu Nyerere na Karume. Kwisha. Pesa yetu itapata nguvu, itashindana vizuri. Na kuna viongozi ambao hata wapinzani hawabishi. Ukitaja Nyerere wote wanakaa kimya. Kwa hiyo tukimweka kwenye hela mle tumemaliza biashara. Hakuna nchi inayoweza kuendelea pesa yake ikiwa na picha ya nyoka. Jamani, nyoka alama ya shetani. Mnawekaje kwenye hela? Toeni hivi vitu. Hivi kweli tumefika mahala tunashindwa kuwaenzi viongozi wa nchi yetu, tunamwenzi nyoka? Habari ya utalii tulishashauri hapa wabunge, na mimi narudia kushauri, msitangaze utalii kwenye pesa. Tumieni matangazo mengine. Fedha tuweke waasisi wa nchi yetu, viongozi wanaostaarabika, waliostaarabika, wanaoheshimiwa na kila mtu. Leo hii kwenye fedha zetu ukimweka Mwalimu Nyerere, ukimweka na Karume, tutakuwa tuna njia na tuna uchumi mzuri na tutakuwa hatugombani na Mungu. Lazima tukubaliane kwamba unajua wakati mwingine hata Mungu anashindwa kutubariki. Kuna matangazo mengine ninarudia tena kuyasema hapa. Ukiangalia TV inakwambia ulisi wetu Safari Lager. Yaani Tanzania sisi tumelizishwa bia. Sasa kama tumelizishwa bia na Mungu, Mungu atatupenda kweli? Haiwezekani. Sisi tumepata nchi nzuri, nchi ya amani, nchi ya utulivu. Kwa hiyo nilikuwa na shauri serikali. Hiyo kengele ya pili naunga mkono hoja. Asante sana.
Kengele ya pili hiyo, Mheshimiwa Livingstone Lusinde atafuatiwa na Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga na Mheshimiwa Sanga.